Mtazamaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninamshukuru Mungu, nikiamini na kujua ya kwamba pia nawe umeweza na kumshukuru. Hakika imegharimu mkono wake. Kama leo tunasema ya kwamba ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa Januari ya mwaka wa 2024. Si ni Mungu, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini ya kwamba ni wengi hawatakangi kufika kanisani kama wamechelewa. Ni wengi hawatakangi hata siku ya leo kukosa kanisa. Eti Jumapili ya kwanza ya mwaka kukosa kufika kanisani. Wengi wanatakanga tu kufika, hata na kufika mapema. Hivyo basi, hata kabla haujaweza na kufika kanisani, karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani akaweze kuendelea na kutubariki kama vile ambavyo amekuwa akifanya. Karibu.
Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ningependa kukusalimu katika jina la Yesu. Ujambo, mimi si jambo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ambayo tunaendelea na kujiandaa kwenda katika mahekalu ili tukapata kumwabudu Mungu. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, bado unaendelea na kujiandaa ipasavyo ukakutane na Mungu. Hivyo basi ningekualika katika neno la Mungu siku ya leo katika kitabu hicho cha Luka Mtakatifu sura hiyo ya 2 mstari wa 39 mpaka huo wa 40. Soma katika jina la Yesu. Basi walipokwisha kutimiza yale kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mji kwao Nazareti. Yule mtoto akakuwa akiongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo siku ya leo tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kwalo. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akanene nasi na hata Bwana akatufunza yaliyo mapenzi yako. Bariki neno lako Bwana na bariki mtumishi wako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu kama vile tumeenda kusoma, kichwa chetu siku ya leo ni neema ya Mungu. Kama vile tumekuwa tukijifunza, tumeendelea na kujifunza habari ya Yesu Kristo. Kama vile alizaliwa na akaendelea na kukua, mwishowe akakuwa katika kazi ile Mungu alikuwa alitumwa kwalo, na akafunza wengi na habari ikaenea. Na hapa neno la Mungu siku ya leo linaenda kutuelezea juu ya neema ya Mungu. Kama Mungu neema haikuwa juu yake, na kama Yesu Kristo neema haikuwa juu yake, yale mambo ambayo alikuwa anayafanya angeyafanya. Hivyo basi neno la Mungu litaendelea na kunena nasi kuhusu neema ya Mungu kuwa juu yetu. Yesu Kristo hapa Biblia imetuambia ya kwamba basi alipokwisha kuyatimiza yale kama alivyoagizwa katika sheria za Bwana, walirejea mpaka mji kwao Nazareti. Biblia imesema ya kwamba yule mtoto ambaye ni Yesu Kristo, neema ya Mungu sababu ilikuwa juu yake, akakuwa akiongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, siku ya leo ningependa kunena na neno la Mungu siku ya leo, Roho wake Mtakatifu akitufunza Yesu Kristo, kwa sababu neno la neema ya Mungu ilikuwa juu yake. One, aliongezeka nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuongea na mtazamaji wa Undugu TV. Neno la Mungu linaongeza mtu nguvu za kuendelea. Na kama wewe haujaongezeka katika ile neno la Mungu unalisikia. Wengi wetu tunasikia neno la Mungu. Friday Watu wanaenda msikitini, wanaenda wanasikiliza mausia ya Mungu. Saturday SDA wanaenda kanisani, wanasikiliza mausia ya Mungu. Sunday wa Kristo tunaenda kanisani, tunasikiliza sauti ya Mungu. Swali ni tunaongezeka, sababu Yesu aliongezeka nguvu katika ile kazi ya Yesu alikuwa anafanya, katika yale makusudio alikuwa anakusudia ya Mungu ili Mungu amuwezeshe, aliongezeka nguvu. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, wakati tunaenda katika mahekalu, tunaenda kusikiliza sauti ya Mungu, tunaongezeka. Wengi wetu tunatoka pale kanisani sababu hukujiandaa kuenda kanisani kusikiliza sauti ya Mungu, hukujiandaa kuenda pale kusikiliza mausia ya Mungu. Ulienda pale na makusudio yako. Ndiposa unatoka kanisani tu ukiwa fungufungu, sababu hujaongezeka. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, hii ni Sunday ya kwanza ya mwaka, mwezi inaanza, tunaongezeka. Sababu kama unaenda kanisani na uongezeki, tuna unatoka vile ulikuwa, afadhali uambie Mungu neema yake ikutoshe. Afadhali uambie Mungu nataka tu neema yako iwe juu yangu, ndiposa ninapo iwe mtu ongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na hata alikuwa amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ikiwa ndani yako, ikiwa juu yako, hakika mkono wa Mungu utakubeba. Mkono wa Mungu utakuonyesha njia ya kupitia. Mkristo kwa kuwa neema ya Mungu iko juu yetu. Mpendwa mtazamaji wa Mungu, kama Mungu ako juu yetu na kama neema yake ataizindisha kwetu, tutakuwa watu wa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni zizi lako, liwe zizi la kuongezeka. Kama ni matirio ya neno la Mungu, unakuwa mtu wa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaenda kanisani tu, wanasikiliza na wanasema, huyu alikuwa anaongea juu yangu, huyu mahubiri yote yalikuwa juu yangu. Unaongezeka, unapata ile neno na linakaa ndani yako na inaendelea kukufunza na kuwa unakuwa, sababu ukiongezeka unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata nguvu ya kuendeleza ile neno la Mungu. Unapata Yesu Kristo alipokuwa anaendelea na kuhubiri, kuna watu waliokoka. Hata kama walikuwa wanafunzi wake, hata kama ilikuwa kongamano, wengi walisaidika sababu waliongezeka. Yesu Kristo akifunza, Yesu Kristo akiponya, Yesu akinena ile neno la Mungu, good news, waliongezeka. Na wengi waliokuwa wanaua wanaokoka, wengi waliokuwa na tabia baya sababu waliongezeka. Ile nguvu za Mungu, ile neema ya Mungu iliwashukia na wakabadilika na wakawa watu wa kutegemewa. Pale msalabani wezi walikuwa wawili, lakini pale hata kama walikuwa hapo, mmoja alisema ukiwa mbinguni unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliona yale mateso ambayo Yesu Kristo alipitia na akasema mimi nataka nifananishwe na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafananishwa na nani? Neema ya Mungu ikikushukia unafananishwa na Mungu na nani? Kwa sababu Yesu ni kielelezo kwetu. Biblia imetuambia ya kwamba yule mtoto akakua na akaongezeka nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Mwaka huo 2024 bado tuko wiki ya kwanza. Ambia Mungu unataka kuongezeka. Sababu ukiongezeka, kuna wimbo ambao mwimbaji alisema anataka kufananishwa na Yesu. Sababu akifananishwa na Yesu na anataka kumfahamu zaidi na zaidi. Ukikaa pale na kule kuongezeka kwa 2023, utaona mazao mema, utaona kuendelea kwema. Lakini ukitaka bado kumfahamu yule Yesu, kuongezeka nguvu kwa yule Yesu, utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na shock absorbers za maisha, sababu watu watakukosea, watu watakuwa upande wako, watu watakuwa katika hali ya kukukosea. Lakini ukiwa na yule Yesu, neema ya Mungu ikiwa ndani yako, hakika utaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na uambie Mungu unataka kumfahamu zaidi na zaidi, sababu ni Mungu ambaye anatuhitaji kila wakati na anahitaji soldiers ambao wanasimamia huyu Mungu. Sababu Yesu Kristo kama hakuongezeka nguvu, hii safari angeiweza, sababu zile vitu zilikuwa mbele yake zilikuwa nyingi sana. Mateso yale yaliyowapata Yesu, kama kuongezewa nguvu, kama neema ya Mungu ikumshukia, hakika angeenda mbali. Lakini yale maisha ambayo tunakaa, mpendo mtazamaji wa Undugu TV, tunataka kuongezewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bado safari iko, bado mambo yapo, mambo mengi yapo, na tunahitaji tu neema ya Mungu, na neema ya Mungu ikitushukia, hakika Mungu atakuwa upande wetu, atatuongeza nguvu kila kuchao. Tutalala tuamke. Hatukuwa na tumaini, Mungu anatupa tumaini, sababu nguvu zake zimekuwa juu yetu, baraka zake zimekuwa juu yetu. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ningependa kukusihi katika jina la Yesu, Mungu akuongezee nguvu. Omba Mungu akuongezee nguvu. Yale mahubiri uliyoyasikia, ambia Mungu neema yake ikushukie, uanze kukaa kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Usifananishwe na hii dunia, but be reformed. Usikae dunia na dunia. Kama uko na mali mingi aje, pitaji. Ambia nguvu ili ushinde kufikia Yesu Kristo harudi kuchukua kanisa, mpaka Yesu Kristo harudi kuchukua kanisa. Sababu mambo ambayo tunayaona wakati huu tunaweza ona ya kwamba tumefikia mwisho, bado safari iko bado. Ambia Mungu akuongezee nguvu ili ufikie hatima ya uhai wako. Tuvishwe kofia za mbinguni na tufurahie na malaika juu mbinguni, sababu Mungu alikuongezea nguvu. Mwaka huu 2024 tuongezewe nguvu, tutazamie kuona Disemba ya 2024, sababu Mungu ni Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana limetubarikia siku ya leo. Hakika Bwana limetupa nguvu, limetupa tegemeo lisiloharibika, hata limetutia nguvu Bwana. Naomba ukabariki mtumishi wako Bwana, bariki mtazamaji wa Undugu TV, na neno lako Bwana likatupe nguvu ya kuendelea mbele na kuwa na uzima wa milele. Tubariki na amani yako Yesu itutoshe, katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Neema ya Mungu, yaani mtumishi wa Mwenyezi Mungu, leo Jumapili ya kwanza ya mwaka ameweza kuendelea na kututamkia neema ya Mwenyezi Mungu. Maana neema ya Mwenyezi Mungu ikitufunika, neema ya Mwenyezi Mungu ikitutosha, yaani kila kitu kinaenda sawa. Tunakuwa ni watu wa kuongezeka kila mahali. Tumeweza hata na maombi ni ya kuongezeka huu mwaka, mazao mema. Mtazamaji wangu, si neema ya Mwenyezi Mungu ikutangulie, neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe, ikufunike, tuendelee na kuongezeka katika kila hali. Familia yako ikaongezeke, mkainuliwe siku kwenda ile nyingine. Katika kazi yako ambayo unaifanya, Mungu aendelee na kukuinua. Biashara yako, Mungu aendelee na kukupanulia mipaka. Kile ambacho ulikuwa unahitaji kwa Mwenyezi Mungu, kumbuka ya kwamba hayo hayajaisha. Haijalishi ni nini ambalo ulikuwa unahitaji, ni afya yako. Yaani katika ile familia yako unatazama, unaambia Mwenyezi Mungu, mimi ninalia ni kwa sababu ya hiki. Mungu ameona machozi yako. Mungu anayajua hayo yote na ataweza na kuyatekeleza. Mungu ataweza na kukurejeshea tena afya yako. Haijalishi Yaani imechukua muda mgani, lakini Mungu yuko pamoja nawe, maana neema yake iko juu yako. Kuanzia hiyo kesho ni watoto kurudi mashuleni hapa na pale. Sijui unahitaji nini, sijui kilio chako ni nini unahitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya fisi ambayo unahitaji. Mungu amesikia kilio chako, Mungu atakujibu. Tuendelee na kumtumainia tukiamini na kujua ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu iko juu yetu na tutaweza kuendelea na kukua na kuongezeka siku baada ya nyingine huu mwaka wa 2024. Nilianzia na kukwambia ya kwamba jitamkie baraka, jiite majina mema, bariki watoto wako. Yaani watamkie yale yote ambayo unaona watakuwa siku za baadaye. Na uamini Mungu. Kazi sijui ulikuwa umebisha ofisi ngapi. Mwenyezi Mungu amekuona. Mwenyezi Mungu ameona hayo mateso yote. Mwenyezi Mungu ameona hayo yote umekuwa ukiyapitia, na Mwenyezi Mungu ataweza na kukujibu. Tumaini lako, endelea na kumtumainia ukiamini ya kwamba na kujua neema yake iko juu yako. Pastor Phyllis Dennis, tumeshukuru. Umekuwa ni wa baraka kwetu, ukatufungulia mwaka katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo tunaamini ya kwamba hayo yote umekuwa ukituombea, ukitufundisha, ukitunenea, yataweza kuambatana nasi huo mwaka wa 2024. Mungu akubariki, aendelee na kukuongezea mengi. Mtazamaji wangu, barikiwa sana. Umekuwa ni wa baraka kwetu mwaka mzima. Hii wiki ukatembea pamoja nasi. Mungu aendelee na kukuongezea na neema yake na ikutoshe. Mahali popote pale utaweza na kuabudu. Mungu awe pamoja nanyi na kwa watumishi wote ambao watakuwa wanahudumia kanisa la Mwenyezi Mungu. Mungu pia awabariki. Mungu awaneemishie na Mungu awaonee mema yake kila wakati. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Bye bye.